Bana mwanamichezo mwenzetu, miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vinaulizwa kweli kweli, hasa kwangu mimi ni swala la ligi kuu ya soka Tanzania bara. Naulizwa vipi, imekwisha ama bado inaendelea? Du, sasa ligi ingekuwa imekwisha, si bingwa angetangazwa? Bwana, ligi kuu ya soka Tanzania bara bado inaendelea na michezo mitano mitano kwa timu nyingi ndiyo ambayo imesalia kama si zote, kwa maana ya Simba, Yanga, Azam na ligi kuu ya soka Tanzania bara jibu rahisi na kwenda kuisha tarehe 30 ya mwezi huu wa sita mwaka 2026. Hapo ndipo ligi hii itatamatika. Sasa nyakati hizi pia kumekuwa na maswali mengine, watu wanajiuliza kunani kwenye mbio za ubingwa. Wengi wanasema Yanga na nafasi kubwa, wengine wanasema Simba yuko na nafasi kubwa, lakini wengi wanasema ratiba ya Yanga iliyobaki ni kama tembo dhidi ya sungura. Ratiba ya Yanga ya michezo mitano hii iliyobakia na namna ambavyo anakuendea kuicheza hii michezo ni kama tembo dhidi ya sungura, yani nyepesi kweli kweli. Alafu wengine wanasema ni kitonga, akitereza kidogo tu Simba bingwa. Nikaona sio shida wala tabu, niko naye hapa Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zumfela, yeye anatupa ufafanuzi mzuri kweli kweli kwenye ratiba hii ya Yanga na michezo iliyosalia. Ni michezo ipi hiyo? Ungana nasi sako kwa bako ili ujue ni kweli kama tembo dhidi ya sungura au ni michezo migumu kweli kweli iliyosalia, na huenda akaupoteza ubingwa ama akachukua ubingwa. Wewe tuazime macho na masikio, sisi tutakupa tathmini yote na kila kitu utakwenda kukipata hapa. Dominic Salamba, habari yako ni njema au lalamiki?
Ndio, ndio. Mimi namshukuru Mungu, niko vizuri kabisa.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli. Awali ya yote nimekutana na maswali mengi, wanauliza watu ratiba ya Yanga iko vipi, anacheza lini na lini, na ipi ni michezo ya nyumbani, ipi pia inakuwa michezo ya ugenini kwa michezo yote mitano iliyosalia. Tuanzie hapo Salamba.
Mnafikiri mpaka sasa hivi katika ligi Yanga wameshacheza michezo 25 na wamebakia na mechi tano.
Very sure. Yes.
Mechi dhidi ya Mashujaa ambayo nafikiri inapigwa kama sio tarehe 11, tarehe 13.
Okay.
I'm not sure. Lakini kuna mechi inayofuata dhidi ya Fountain Gate ambayo itapigwa tarehe 18 pale Arusha.
Ndiyo. Ndiyo.
Then baada ya hapo watakwenda Mwanza kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la FA ambayo itakuwa tarehe 21 dhidi ya Azam. Baada ya hapo tena tarehe 24 watakuwa mechi nyingine ya ligi dhidi ya Azam. Kwa hiyo bado haijawekwa wazi, inaweza ikachezwa Mwanza au ikachezwa Zanzibar, kwa maana Yanga ndio mwenyeji, kwa hiyo bado hawajaamua.
Okay. Yeah.
Badala ya hapo tarehe 24, maana yake tena kwa mechi nyingine tarehe 27 watakipiga na TRA Dar es Salaam, na mechi ya mwisho itakuwa ni dhidi ya JKT tarehe 30 ambako ligi inakuwa inatamatika. Kwa hiyo wana mechi dhidi ya Mashujaa, Fountain Gate, Azam, TRA pamoja na JKT. Ni mechi tano ambazo zimebakia.
Tano.
Ndani yake pana mechi mbili kama sio moja. Kuna mechi ya nusu fainali ya kombe la FA, kama watafanikiwa kuingia fainali basi watakuwa na mechi nyingine. Kwa hiyo mpaka sasa hizi maana yake wana mechi sita ambazo watakwenda wakazicheze kwa kipindi hiki.
Yeah.
Yaani kutoka hapa, kutoka leo tarehe 7 leo mpaka tarehe 30.
Yeah.
Mechi ambazo ziko confirmed ni mechi sita ambazo wanakwenda kucheza, ambazo sasa ukichukua leo ni tarehe 7, ukigawanya kwa, yaani ukichukua tarehe 7 manake ukaja kujumlisha hapa siku 10, unazungumzia tarehe 17.
Sita. Okay.
Siku 10 nyingine unazungumzia tarehe 27.
Yeah.
Kwa hiyo ndani ya siku 23 Yanga atakuwa na michezo sita ya ligi.
Ndiyo.
Michezo sita ya ligi.
Yes, sita. Yeah.
Mitano ya ligi, mmoja wa FA.
Mmoja wa FA.
Ukichukua wastani wa 23 ukagawanya kwa sita unazungumzia ni kama 5.5 point something, kwa sababu ingekuwa ni 24 ingekuwa unapata sita kamili, lakini ukichukua 23 ukaigawanya sasa ili kuweza kuangalia kwa maana inakuwa ni ngapi? Ni 23 gawanya kwa sita, unagundua ana mchezo Kwenye kila baada ya siku 3 kama sio 4 ili aweze kucheza, kwa sababu ni wastani wa 3.8.
Tatu.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho sheria, taratibu na hata afya ya mpira wa miguu inaruhusu. Kwa hiyo atawajibika kwenye kila baada ya siku 3 kwenda siku ya 4 aweze kucheza hii michezo 6 ambayo inabidi aweze kuicheza, mitano ikiwa ni ya ligi na mmoja ukiwa ni wa FA, na kama atafanikiwa kuingia fainali, maana yake atalazimika kucheza baada ya ligi mchezo mwingine wa 7. Hiyo ndio ratiba ya klabu ya Yanga kwa kipindi hiki kuelekea kwenye mwisho wa msimu.
Bana, Salamba, umetueleza vizuri hapo na tumepata kukuelewa vyema kweli kweli kwenye hiyo ratiba ya klabu ya Young Africans. Kwa maana michezo mitano inachezwa lini na viwanja pia umepata kutuambia, na mitatu hii ugenini, alafu miwili iliyosalia Young Africans ndio anacheza nyumbani. Ratiba imenyoka kweli kweli. Je, kwa ratiba hiyo kwako Salamba, uzoefu wako wa soka utuambie, ni mlima mrefu kwa Young Africans au ni kitonga mseleleko, yani ni tembo dhidi ya sungura?
Mimi ingekuwa kama ni timu nyingine kama siyo Yanga, ningesema ni ratiba ngumu. Kwa mfano pengine chukulia timu kama Azam ambayo haina experience ya kuchukua ubingwa wa ligi au timu nyingine yoyote ukitoa Simba na Yanga. Kwa upande wa Yanga, hawa ndio wafalme wa soka la ndani la Tanzania. Ndio timu ambayo imechukua ubingwa mara nyingi kwa timu nyingine yoyote, na washakutana nyakati ngumu nyingi. Washachukua ubingwa wakiwa na mechi mkononi Washachukua ubingwa wakiwa wanaongoza kwa pointi nyingi zaidi.
Kabisa.
Washachukua ubingwa wakiwa wanaongoza kwa pointi chache. Washachukua ubingwa wakiwa wamefungana na Simba wameongoza kwa magoli. Kwa hiyo wana nyakati nyingi ambazo wamezipitia ambazo zilikuwa nyingine nyepesi, nyingine ngumu.
Nyingine Ngumu.
Na hata msimu uliopita Yanga iliwalazimu wasubirie mechi ya mwisho ya msimu ndio iweze kuamua ni bingwa wa ligi. Baada ya kutokea zile rabsha, ilikuwa ni mechi ambayo anatakiwa whether ashinde au atoke sare, lakini asipoteze. Lakini akaja akapata ushindi wa magoli 2-0 na kuweza kutangazwa ubingwa. Kwa hiyo nafikiri ukiniambia leo wana mechi mitano na wanaongoza kwa alama 2, sioni kama kwao inaweza kuwa ni ratiba ngumu kwa sababu washapitia kwenye hizo nyakati. Lakini pia ukiniambia pengine Fountain Gate, Mashujaa, Azam, TRA na JKT, hakuna timu yote kati yao ambayo haijawahi kufungwa dhidi ya Yanga. Hakuna. Ingawa kwenye nyakati tofauti tofauti Azam analeta ushindani, wakati tofauti tofauti TRA analeta ushindani, the same na Mashujaa, hata na JKT. Lakini in real sense kwa ujumla wake bado Yanga ni bora kuliko timu zote, na Yanga akitaka matokeo akiwa yuko sawa anachukua matokeo dhidi ya yoyote kwenye ligi hii. Yaani sio hao tu, ya yoyote.
Hata Simba.
Huyo Simba si mpaka sasa bado kwenye ligi hajamfunga Yanga msimu wangapi? Huyo Simba unaomtaja ana misimu, ana miaka karibia 4 kama sio 5, hajawahi kumfunga Yanga kwenye ligi. Hajawahi kushinda. Kwa hiyo sasa ukisema hata Simba inakuwa haina mantiki kwa sababu naye ni miongoni mwa waathirika. Amekuwa akigawa pointi tena yeye amekuwa akigawa pointi nyingi, pointi zote 6 anagawaga. Msimu huu ndio amejitahidi kuchukua katika mechi katika alama 6, wamegawana alama ngapi ngapi? Mbili mbili.
Mbili.
Unaelewa? Kwa hiyo kwa jambo la Yanga, when it comes kwenye issue ya ubingwa, wakiwa wako sawa, hakuna timu ambayo inaweza ikaizuia.
Na kupata uzuri sana.
Na hata kama wakikosa kuchukua ubingwa, kisingizio hakiwezi kuwa ni ratiba. Kisingizio hakiwezi kuwa kwamba tulipangiwa pengine na Azam, kwa sababu ni timu ambazo wamezoea kucheza nazo kila siku na kupata matokeo. Itakuwa pengine wameshindwa kuchukua kutokana na ubora wao pengine kupungua na vitu vingine, lakini hawana excuse yoyote ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatetea ubingwa wao na kwenda kuchukua ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo.
Sawa, Salamba, tupime sasa kwa uzania ama uzito wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwa maana hizi timu mbili ambazo zinawania ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu huu wa mwaka 2025 26. Simba yuko na kikosi bora kuanzia dirisha dogo, ameonekana kuwa mwiba kweli kweli, na Yanga yeye anaendelea kupambana na kikosi chake kile kile, lakini wengi wanatafsiri kwamba timu tano zilizobaki kwa upande wa Simba ni timu ambazo sio za ushindani sana. Kwa maana Simba ana nafasi kubwa kweli kweli, lakini hizi tano ambazo amezitaja za Yanga zimekuwa ni heavyweight kweli kweli kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Sasa tukiweka kwenye mizania kati ya Simba na Yanga kwa asilimia ni ngapi kwa ngapi unazigawa kuelekea ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu?
Kwani mpaka sasa nani ambaye anaongoza ligi?
Young Africans.
Yaani issue ya asilimia ingekuwa ina mantiki kama wote wangekuwa na wako sawa. Yaani Simba na alama pengine 57 na Yanga na alama 57. Hapo unaweza kusema nani anaweza akawa bingwa. Lakini mpaka sasa Yanga ana advantage ya alama 2 mbele. Lakini pia ukiniambia pengine kwamba Simba na mechi rahisi, Yanga na mechi ngumu, Si kweli.
Yanga na mechi ngumu.
Kwa sababu wote mpaka wanafika hapa wamekutana timu zote hizo. Na hii ndio summation ya alama ambazo wako nazo.
Kabisa.
Yaani mechi timu ambazo wamecheza nazo Yanga ambazo Yanga bado hajacheza nazo sasa hizi katika msimu wa pili Simba kacheza nazo. Na ambazo nazo Simba Yanga kacheza nazo. Lakini Yanga alipoteza mchezo dhidi ya nani? Dodoma Jiji.
Ya Dodoma, yes.
Ambayo ni timu ambayo haikudhaniwa.
Kabisa.
Simba itoka sare na Pamba katika mechi ya kwanza, timu ambayo haikudhaniwa. Kwa hiyo nafikiri ni kujipanga tu na kuweza concentrate katika mechi inayofuata. Wote wana mechi ngumu. Simba na mechi ngumu na Yanga na mechi ngumu, kwa sababu kila mmoja ana uhitaji kwenda kwenye mwisho wa msimu. Hata hao ambao wanacheza nao wanawania nafasi, wanawania kubaki kwenye ligi na vitu vingine vingi. Kwa mimi naamini kwamba timu zote mbili zina mechi ngumu. Kwa hiyo yoyote yule kati ya Simba na Yanga ambaye atapoteza umakini katika hatua hii ya mwisho anaweza kwenda either kurahisisha kazi ya ubingwa au kufanya kazi ya ubingwa iweze kuwa ngumu kutokana na matokeo ambayo atakwenda kuyapata.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo uchambuzi wetu jadili kweli kweli tunaendelea kukupatia wewe mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Kongole kwa kutuchagua, lakini asante kwa maana umefanya siku yako iwe nzuri kweli kweli, umepata ratiba ya Yanga vizuri kweli kweli na tathmini nzuri kutoka kwake mkufunzi wa wachambuzi Dominic Salamba. Mimi naitwa Nicholas John, ulikuwa nami sako kwa bako kukuletea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote hiyo. Kwa minajili hiyo, jibu utakuwa nalo mwenyewe. Je, Young Africans na ratiba iliyosalia ya michezo mitano ni kitonga mseleleko, yani tembo dhidi ya sungura, au ni mlima mkubwa kweli kweli kuelekea kwenye ubingwa wa soka Tanzania bara? Unaweza kudrop comment yako alafu kisha tukaisoma na tukakujibu. Sasa hivi huwa tunajibu pia na hizo comments ili kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja wewe na sisi, bwana michezo mwenzetu Salamba. Nafikiri tutakutana tena wakati mwingine.
Asante sana.
Kwenye vipindi vingine.
Asante.
Maana bado tunakuhitaji kweli kweli, Chifu Nzobane, kufunzwa wachambuzi.
Nashukuru Nakushukuru pia.
Bwana, mpaka wakati mwingine, waila alika masalam.